Zaidi ya nguzo sita na transfoma tatu za shirika la umeme TANESCO zimeanguka leo katika eneo la Tabata Relini karibu kabisa na ofisi za Mwananchi Communication na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji wa barabara ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu kujeruhiwa. Mwandishi wa Mwananchi Digital Elizabeth Edward anasimulia.
Tukio hili limetokea leo majira ya saa 12 asubuhi huku chanzo kikubwa cha kudondoka kwa nguzo hizo kikidaiwa kuwa ni uchakavu wa miundombinu ya shirika hilo. Akizungumza na Mwananchi Digital, kaimu meneja wa TANESCO Kinondoni Kusini, Fadhili Shilombe anasema.
Kwa sasa hivi siwezi kutoa athari kwa maana ya kuquantify, kujua kwamba ni kwa kiasi gani tumeathirika, lakini kwa haraka haraka ni kwamba wananchi au wateja wanaopata umeme kupitia laini wote hawana umeme sasa hivi. Na of course miundombinu ni michakavu. Inawezekana ikawa ni sababu hiyo, lakini bado tunafanya uchunguzi tuweze kugundua kilichosababisha hasa nini, kwa sababu kama mnavyoona hapa mazingira hayako vizuri na penye mahali penyewe sio pazuri sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kilichosababisha ni hiyo uchakavu, siwezi kusema hicho.
Na hapa meneja Shilombe akatoa wito.
Kutokana na ajali iliyotokea, mimi ningependa kutoa wito mmoja. Ukizunguka maeneo mengi Dar es Salaam, wananchi wamekuwa wakikaa chini ya miundombinu ya TANESCO, wengine wanafanya biashara, wengine wanafanya shughuli zao. Sasa hii hali si salama, na mara nyingi tumekuwa tukiwaambia wananchi wasikae chini. Sasa fikiria kama hii hali ingetokea mchana, kingetokea nini hapa? Kwa hiyo ningeomba watu wengi, watu waelewe kwamba tunaposema kwamba watu wasikae chini ya miundombinu ya TANESCO, kwa sababu hivi ni vitu vimetengenezwa na binadamu, chochote kinaweza katokea, ikatokea madhara yoyote.
Nao baadhi ya wananchi waliojeruhiwa katika tukio hilo wakaeleza.
Naitwa Urasa Emilian. Mimi nilikuwa na abiria naelekea barabarani, baada ya kuelekea barabarani tukaona shoti imetokea mbele, baada ya kuona shoti imetokea mbele tukaona nguzo za mbele zinaanza kuanguka. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kwa kugeuka nikimbie, lakini nguzo ikatoa kudondokea. Sasa kudondoka, pikipiki kaumia, abiria wengine, kuna abiria mmoja kaumia, lakini alishawaishwa hospitalini.
Mimi kwa majina yangu naitwa Theophil William. Hali ambayo imetokea, tulikuwa kwenye kupelekwaisha abiria kama kawaida. Tulichokiona, tumeona nyaya zinaanza kushuka, wakati mbele yangu kuna hilo lori. Nyaya zilianza kushuka, akawa tuna namna. Nikaanza kuona hii nguzo kwamba nakaribia inaweza ikandondokea, ikabidi niongeze spidi. Kuongeza spidi ndipo nyaya zikanivuta nikadondoka na abiria yangu. Wakati huu nyuma yangu ndo kuna dereva mwenzangu, naye akaona ile nguzo nataka kumwangukia, ndipo akajitahidi akataka kukunja kurudi nyuma, ndio kuepusha nguzo sije kamdondokea. Kwa nimebeba abiria, abiria ameumia kwenye goti na kwenye mkono, ndio amewapigia jamaa zake, wamekuja kumchukua kumwaisha hospitali.
Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani, nilikuwa natoka zangu nyumbani naenda zangu kazini. Asubuhi nafika hapa mbele hapa, nguzo hizi naona waya zinakuja na nguzo yake. Kilichofanya mimi nikatupa baskeli nikaruka, lakini waya zimenipiga kidogo mia mguuni. Naona vidonda hivi. Wazeni Mungu mwenyewe ndiye amenisaidia, nimeweza kukimbia. Lakini kwa sasa hivi ningekuwa tayari nishakufa hivi. Ametuambia tu tuandike barua tupeleke kwa afisa wa umeme huku Kinondoni Kusini. Watu tumumia sasa hivi. Watu wetu tukatuambia tuandike barua, hujui barua itajibiwa lini.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni eneo la Tabata Relini, karibu kabisa na ofisi za Mwananchi. Kama mnavyoona, miundombinu ya umeme imeharibika, nguzo zimedondoka, chanzo kikubwa kikitajwa kuwa ni ubovu wa miundombinu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Elizabeth Edward, Mwananchi Digital.